Kuna issue ambayo nilisikia ambayo ilikuwa inaendelea kati yako wewe na Marioo.
Yeah.
Kuna tatizo lolote ambalo lipo kati yako wewe na Marioo? Kwa sababu kuna ngoma ambayo mliachia tukaona kwamba ilishushwa, na taarifa ambazo zilikuja kwa sisi watu wa mtaani zinasema kwamba Marioo ndo alikuwa ni moja kati ya watu ambao waliripoti kule YouTube kwamba hiyo ngoma ishushwe. Hii story unaweza ukatupa ilikuwaje?
Hiyo story bana nilihadisia sana. Nilisimulia sana, lakini ni kile kipindi nilikuwa na hasira because Marioo ni kijana mwenzangu, wote ni watafutaji, tumetokea wote familia za kimaskini, lakini kila mmoja ana ndoto zake, si ndio? Ilivyotokea nafikiri tu ni hakukuwa na mawasiliano mazuri kati yangu na yeye na vitu kama hivyo. So yeye baada ya kuiclaim vibaya kwamba hakupendezwa na kile kitu, na mimi nilipendezwa nacho sababu ni kazi yangu, haikuwa kazi yake, so ilibidi niipambanie kuirudisha, lakini sikuwa na matatizo naye kusema nimchukie kila siku, no. Kwa kipindi kile alicheza na ugali wangu, ilibidi nimuoneshe upande wangu wa pili, lakini haikuwa ni kitu chenye mwendelezo, sababu na hata yeye mwenyewe pia niliona video yangu ilirudi na alijibu pia, so nikaona majibu yake pia hayakuwa mabaya. Kwa hiyo nikaona okay, pengine labda timu yake haikupendezwa na kitu ambacho tunafanya, ama pengine yeye mwenyewe na vitu kama hivyo. Lakini nimwambie tu hata hapa ananisikia yoyote ambaye yuko kwenye timu yake, mimi sina tatizo na mtu ambaye hadili na ugali wangu, yani sina tatizo naye. Kama hauna baya na mimi, mimi sina baya na wewe, lakini kama utanionyesha upande mbaya kwa hivi, kama hivyo mfano kufutiwa kazi ama kunikatisha tamaa kwenye kitu ambacho nimekiwekea matumaini, huyo mtu hivyo lazima nitamweka mbali, ili tu niendelee kufanya vitu vyangu kwenye njia ambayo naiona sahihi na vitu kama hivyo. Lakini pia msinichukulie jamani mwanaharakati sana, no. Hizi ni harakati zangu, lakini haimaanishi kwamba mimi na misimamo mikali sana kama wana hip hop mnavyochukulia, no. Yaani mimi na misingi tu na vitu vyangu, lakini sina chuki na mtu yeyote na vitu kama hivyo. Yeah.
Here we go.
Fresh Weekend.